Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani inayohusu maji. Lakini la pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii, na pia nawashukuru wananchi wa Urambo kwa kuendelea kufanya kazi pamoja na mimi. Lakini kipekee nitoe shukrani kwa upande wa Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso na msaidizi wake wa karibu Naibu Waziri Injinia Mahundi na Katibu Mkuu Yeo Kibikimba na Naibu Katibu Mkuu Hemeja, na wakati huo Injinia Kapufi wa mkoa wa Tabora na injinia wa kwetu Urambo ambaye tunafanya naye kazi sana kwa kuhusu mambo ya maji. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anatujali hasa kwenye swala la maji. Tangu ameingia kazini akiwa rais, fedha nyingi na juhudi kubwa tumeziona zake yeye mwenyewe binafsi na kwa kupitia pia wizara yake kwa kutupa fedha sisi bilioni 5 na milioni 85 kwa eneo hili, ikiwemo milioni 220 kwa ajili ya bwawa litakalojengwa Kalemera Urambo. Mheshimiwa Spika, ninapokuwa kwenye mikutano yangu wa hadhara huwa naendelea kuwakumbusha wananchi wa Urambo kwamba najua changamoto za Urambo, na ya kwanza kabisa ni maji, na mengine huko yanafuata upatikanaji wa mbolea kwa wakati, umeme na kadhalika, lakini la kwanza huwa ni changamoto ya maji. Na changamoto ya maji imekuja kutokana na aina ya miamba tulionayo, pamoja na jitihada nyingi za serikali za kuchimba visima. Kwa kweli ilifikia wakati hata fedha milioni 500 zilirudi wizarani baada ya kushindwa kuzitumia mkandarasi kutokana na ugumu wa upatikanaji wa maji wilayani Urambo. Lakini naishukuru serikali hii, na hasa alipoingia madarakani, kama alipopata wizara hii, Mheshimiwa Jumaa ametambua kwamba kweli Urambo tuna matatizo ya maji. Nakushukuru sana waziri, na ndio maana ukatuingiza kwenye miji 28. Mwenyezi Mungu akubariki sana baba. Sasa Mheshimiwa Waziri, nakuheshimu na kupenda mwanangu. Tangu tulikwenda Chamwino tukashuhudia kusaini maji yale bado, na kuomba leo kwa heshima na taadhima, utakapokwenda pale mbele pale, hebu tamka kwa uwazi kabisa mwanangu, wewe mwaka huu, lini maji yanafika Urambo? Tulikwenda kushuhudia maji yalipofika Tabora ni kilomita 90 tu, alafu kwenda Kaliua kule ni kilomita 30. Kwa hiyo lini mheshimiwa utamke leo, wananchi wa Urambo wapate imani na serikali yao, wajue sasa ukombozi wa maji umefika. Hilo tu ndio nakuomba mimi, na siendelei kuhutubia zaidi, kwa sababu ninachokitegemea ni hicho kwamba leo Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso atatamka lini maji yanafika Urambo. Na nakuomba pia siku wanaanza ile kazi na we uwepo, au ukishindwa kabisa mtume Injinia Mahundi ili tuzindue, wananchi wawe na imani na serikali yao. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nategemea leo atatamka pale mbele kwamba lini maji yanafika Urambo, kazi inaanza lini, sina haja ya kuendelea, naunga mkono hoja hii.